Yo, Unguja by night. Hii ndio mandhari ama muonekano wa Unguja, na hii ni barabara ya Mlandege, wanaita Mlandege Road, na huu ndio muonekano sasa hivi. Ni usiku wa saa takriban saa 6, saa 6:30 usiku. Tunajaribu kupita na kutazama muonekano wa jiji la Zanzibar nyakati za usiku. Zamani tulikuwa tukiambiwa ukisoma kwenye historia, ukifuatilia taarifa mbalimbali kuhusu Zanzibar, ulikuwa ukidhani kwamba Zanzibar ni mji fulani hivi wa kihistoria historia, na hata muonekano wake pia utakuwa umekaa hivyo kihistoria historia, yani magofu magofu, mambo ya kimila ya kimila ya kisultani sultani hivyo. Yani ulikuwa hudhani kwamba ukija Zanzibar unakutana na jiji safi, taa za usiku za kimataifa kabisa zinapendeza like this. Lakini baada ya tawala za marais kadhaa waliopita wamejaribu kufanya maboresho makubwa sana ya jiji la Zanzibar na kuonekana kulifanya lionekane katika muonekano huu ambao ninakuonyesha sasa hivi. Na huu ndio muonekano wa usiku. Jiji linapendeza, jiji limetulia, barabara ni nzuri na safi. Usafi wa barabara ni kama hivi ambavyo unatazama, si zile barabara ambazo unaweza kukuta pengine ni chafu ama zina mashimo mashimo like this. Kwa hiyo hii ndio Zanzibar na hii ndio usiku. Tumetoka kwenye barabara kuu, barabara kubwa ya Mlandege, sasa tupo kwenye barabara tu zile za kawaida za kitaa tu. Tunajaribu kuangalia, ukiacha barabara kubwa zile zenye taa nyingi, lakini kuna barabara zile za mitaa zinaelekea katika maeneo mbalimbali ya katikati ya mji, na hii ni miongoni mwa barabara ambayo inaelekea katika eneo la Officers Mess. Niko hapa na dereva wangu anajaribu kuendelea kunionyesha mandhari ya jiji la Zanzibar nyakati za usiku. Tutakuonyesha pia na mchana namna ambavyo inaonekana. Huu ni muonekano wa nyakati za usiku. Tunaendelea kutazama na kukuhabarisha taarifa mbalimbali kuhusu Zanzibar. Maendeleo makubwa sana yamefanywa na hasa uongozi wa serikali ya awamu ya nane inayoongozwa na Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi. Amefanya maendeleo makubwa sana, amefanya maboresho makubwa sana hasa kwenye ujenzi wa miundombinu ya barabara, lakini pia majengo. Ukipita mitaa ile pale ya Mwanakwerekwe pale unakutana na soko zuri kabisa la kisasa, flyovers ya kisasa kabisa. Kwa hiyo Zanzibar ya sasa ni tofauti kabisa na Zanzibar ya miaka hiyo ambayo pengine ilikuwa imeonekana imekaa kisultani sultani, imekaa kizamani zamani. Mtu ulikuwa ukipata picha ya Zanzibar basi unapata picha kama unaenda sehemu fulani hivi ya kiutamaduni utamaduni. La hasha, hii ni Zanzibar mpya na maendeleo yanafanyika mpaka barabara za mtaa ukitazama hazina mashimo mashimo, sijui.